Sehemu hii inaendelea kama ifuatavyo. Baada ya George kumpeleka mke wake katika hospitali, mke wake alifanyiwa uchunguzi na kugundulika kwamba alikuwa na changamoto kidogo katika kizazi, tayari akiwa ni mjamzito wenye wa miezi 3, na wakati huo akiwa na watoto sasa ambao tayari wamemaliza mwaka mmoja ambao ni mapacha. Basi George akamhudumia mke wake na hatimaye wakatoka hospitali, mke akiwa ni mzima, akaendelea kuuguza kwa namna fulani, lakini ni changamoto tu za ujauzito. George akawa anatafakari sana, kafungua ofisi, lakini tayari mtaji alikuwa ameshautumia kwa namna nyingi katika matibabu. Akajikuta ofisi yake pesa inayoingiza ni kiasi kidogo sana cha fedha. Nini afanye? Akakaa na kutafakari na kuumiza kichwa. Kila anachokiwaza kupambana kuweka mazingira yake sawa, anajikuta anarudi nyuma tu. Akajiuliza au kuna laana. Lakini George anasema hakukata tamaa, aliingia kwenye maombi ya muda mrefu kidogo. Kakaa katika maombi akiwa anamwomba Mungu, wakati akiwa anakwenda kazini, pesa inapatikana kidogo kidogo. Lakini ghafla Patrick alianza kumsumbua akihitaji pesa yake ile ambayo alikuwa amemkopesha. Ilimlazimu afanye utaratibu wa kuweza kutafuta namna ya kuweza kulipa. Ikabidi aende nyumbani kuomba msamaha kwa baba yake. George anasema alipofika baba alimsikiliza, na baba wala hakuwa na hiana, akamwambia, mwanangu, wewe ni mwanangu tu, ninajua juhudi zako na ninajua mambo yako mengi, lakini tulikuwa tunakusikiliza tuone unaishia wapi. Unapooa au binti anapoolewa, sio kwamba amevunja undugu, undugu bado unakuwepo. Wakati wa kuweza kujua ndugu bado atabaki kuwa ndugu, lakini uko wakati pia wa kujisikiliza wewe kama wewe ukiwa umesimama, na inapofika mahala umeshindwa, ni vizuri kuja kusema, mwanangu, kwa sasa sina pesa, lakini nitakusaidia pesa ya kuweza kukomboa hiyo gari yako ambayo ulikuwa ukitumia. Yawezekana ikakusaidia kwa sababu katika taksi umekaa vizuri, na kama duka lako haliwezi kukulipa chochote, basi mimi nakupatia pesa ukapate kumlipa rafiki yako, alafu kisha ulikomboa hilo gari na kuweza kulitengeneza likapate kurudi barabarani. Kwa hiyo baba yake akafanya utaratibu, akawa amemkopea pesa kama kiasi cha milioni 5 na kumpatia. George alienda akalipa pesa ambazo alikuwa amechukua kidogo kwa Patrick, na kisha fedha kiasi iliyokuwa imesalia akaweza kutengeneza ile gari na kulipia bima na vitu vyote ambavyo vilikuwa vinadaiwa, gari ikawa salama. Hatimaye akaanza udereva taxi. Akaamua na kusimama kabisa kufanya kazi yake ya udereva taxi bila kujali hiki wala lile. Wakati huo katika ofisi yake ama duka lake alikuwa amefungua kama mini supermarket, akamweka mke wake ili awe anasimamia na kuuza vilivyoko vinavyopatikana. Manake anapopata pesa katika taxi anaendelea kuiongezea mini supermarket ili ikue. Mke wake akawa ni mshauri mzuri sana na akaendelea kutiana moyo. Kweli maisha yalikuwa ni mazuri sana. Ilifika mahara George akawa anajisemea moyoni kwamba kumbe changamoto hizi zingine zote ni shetani anataka kupima tu imani yangu, lakini ukweli mimi na mke wangu tunapendana sana. Japokuwa alikuwa akipata raha na amani akiwa na mke wake, ila dada zake ama ndugu zake hawakuwahi kukanyaga kwake na hawakupenda kabisa kufika kwake, kwa sababu waliamini ya kwamba George aidha amerogwa, japokuwa yeye haamini katika kulogwa, ama waliamini George anaendeshwa na mke wake. Lakini yeye siku zote aliamini ni mapenzi mubashara na alifurahia sana ndoa yake. Mambo yalienda hayawi hayawi, mwisho yakafika hatima. Mke wa George alijifungua tena mtoto wa kike, wakawa sasa ni watoto watatu jumla. Maana nzao yake ya kwanza ilikuwa ina mapacha wawili na nzao iliyofuata ilikuwa ni ya mtoto mmoja tena wa kike. Mambo yalikaa vizuri sana na maisha yakaendelea kusonga, wakitiana moyo huku wakimbiana nyimbo, na maisha yakawa hivyo. Ikafika wakati baba yake akawa akimtembelea, lakini bado ilionekana kama ni shangwe kwa kila mmoja, japo ndugu zake wengine hawakuweza kufika. Kweli George anasema, niliona utamu wa ndoa, niliona furaha ya ndoa. Nilipoumia mke wangu alinitia moyo, na nilipoharibu mke wangu pia alinitia moyo na kunionya. Tulisaidiana na mke wangu. Maisha yalikuwa ni ya furaha sana, kwani watoto wetu wale wengine walikuwa wameshakuwa sasa kiasi cha kuanza kuwa tunawapeleka katika Kujifunza angalau wakiwa wadogo wadogo miaka 2. Tunatamani watoto wakapate elimu wakiwa bado wadogo, wasisome kama sisi. Miaka 2 hii kuna mwalimu alikuwa akiweza kuwafundisha fundisha kidogo, lakini wakati huyu mtoto mdogo ambaye tayari kazaliwa tulikuwa naye na hatukutaka kuweka mfanyakazi kwa sababu kila kitu tuliona kama tunajiweza. Haya yalikuwa ni maneno ya George. George anasema maisha yaliendelea katika mfumo huo na kweli kila jambo liliendelea kuwa jema. Lakini anasema ghafla katika kulipa kodi, maana yake alikuwa akimpatia mke wake pesa za kulipa kodi. Alikuwa akimsumbua sana mke wake kwamba ninatamani kumjua mwenye nyumba, kwa sababu tangu tumeweka ama tumepanga katika nyumba hii sijawahi kumuona mwenye nyumba. Lakini amekuwa ni mwenye nyumba ambaye ametukarimu sana. Hata nilipokuwa na wakati mgumu sikuweza kulipa kodi, lakini alituvumilia na tunapopata tunampatia. Sasa naomba unipatie namba za mwenye nyumba ili nipate kuwa na wasiliana naye mimi kama baba wa familia. Mke wake alimwambia, mume wangu, fanya kazi, sio majukumu yote uyafanye wewe. Nyumba niliitafuta, mwenye nyumba hana shida kabisa, na tunapopata pesa tunampatia, na yuko nje kidogo ya mkoa wetu, lakini kuna siku amesema atakuja, utamfahamu. Basi waliendelea kuzoeana hivyo, na raha ilikuwa ni raha kweli. Siku moja katika mazingira ambayo akiwa katika kazi zake za taksi usiku, kwenye majira ya saa 3 usiku, akiwa amebeba mteja, yule mteja akamwambia, samani, ninaelekea katika mazingira ya mini supermarket moja ndogo. Akamuuliza kuna nini? Akasema kuna mzigo nimeagizwa nipeleke pale. Akasema sawa. Akambeba pasipo kujua. Walipofika pale ni kweli akashusha mzigo ukaingia katika ile mini supermarket. Na George hakutaka kujulikana kwa sababu ilikuwa ni usiku. Mke wake hakujua kama aliyeleta huyo mteja ni mume wake. Kwa hiyo mzigo ukashushwa, ambapo kulikuwa kuna juice na vitu kadhaa ambavyo vilikuwa vinajazwa katika ile duka, na baada ya hapo wakaondoka. Akamrudisha mhusika mahali alikokuwa ametoka. Baada ya hapo kwenye majira ya saa 4 George alifunga hesabu akaenda kupaki gari na kurudi nyumbani kwake akiwa na furaha na amani. Na alimkuta mke wake pia ameshafunga ofisi amerudi. Manake baada ya kushusha tu mzigo, kumbe alipopokea alirudi. Baadaye George akapata nafasi ama wasaa wa kusema na mke wake. Akamwambia, mke wangu, leo naona mambo yamekuwa ni mazuri sana. Akamuuliza kwa nini? Akasema manake ni muda ulikuwa umeniambia kuna vitu vimepungua ndani ya duka, nikawa ninawaza namna ya kuweza kufanya kwa sababu pesa imekuwa sio nzuri sana, tunapata pesa kiasi kidogo sana, hali sio nzuri katika swala zima la taksi. Nilikuwa nawaza kwamba ikiwezekana wiki ijayo tuongeze mzigo, lakini naona wewe leo tayari umeongeza mzigo. Mke wake akashtuka. Aliyekwambia nimeongeza mzigo ni nani? Au mume wangu umeshaanza kusikiliza maneno ya watu? Mbona mimi sijaongeza mzigo wowote? Ofisi bado iko vile vile. George hakutaka maneno mengi, akamwambia sawa mke wangu, nimekuelewa. Nilizani umeongeza mzigo kwa sababu leo umewahi kufunga. Kwa nikataka kujua kwamba labda neema ya Mungu imefungua njia, umepata pesa mahali ya kuongezea mzigo, ili tuone namna cha kufanya au nini cha kufanya. Mke wake akamwambia, mume wangu, siku zote huwa nakwambia usipende kusikiliza maneno ya watu au kuwa na hisia mbovu. Mimi siwezi nikaongeza mzigo ili hali wewe upo bila kukwambia. Na unafahamu mume wangu huwa sifanye jambo lolote pasipo kukushirikisha. Kwa hiyo lazima tushirikiane, tujue ni kitu gani kinafanyika. Itakuwaje leo niongeze mzigo pasipo wewe kuhusika? George akatabasamu. Moyoni akapata wazo na akafikiria sana. Je, yule mteja niliyekuwa nimembeba amekosea duka au ninaota? Mbona ni kama nimebeba mteja ambaye alikuwa anapeleka mzigo na amepeleka kwenye duka langu? Au kuna changamoto gani? Basi akiwa katika kutafakari, mke wake akamuuliza, mume wangu, kulikoni leo? Mbona umekuwa mwingi wa mawazo? Akasema, hapana, sijisikii vema. Lakini pia siku ya kesho gari ina shida kidogo, nitaipeleka garage. Baada ya hapo nitakuja kukusaidia kuuza pale dukani, maana ninaona kama vile nitakuwa na muda tu wa kupumzika ili gari ifanyiwe service, nami nitashirikiana nawe kuuza. Mke wake akamwambia, Unaonaje ukisimamia gari ili wasije wakaiba? Maana mafundi wengi ni wezi. Kwa nini uende ukakabidhi garage gari alafu utoke uje kusimamia huko kwenye duka wakati mimi nipo? Mimi nipo mke wako dukani. Je, hauniamini? Wewe simamia gari, ndiyo sehemu yako. Nao umenikabidhi nisimamie duka. Basi kama sivyo nisifanye chochote, wewe ukasimamie vyote, simamie gari na kisha utasimamia duka. George akamwambia basi yasiwe maneno mengi. Ilikuwa ni wazo tu. Nitasimamia gari service mpaka itakapopona, nitaendelea na ratiba zangu. Tutakutana. Nisamehe kama kuna mahali nitakuwa nimekosea. Akamwambia usijali mume wangu, nilikuwa nataka tu nikukumbushe kwamba tumegawana majukumu ili tuweze kusaidiana familia. Hii familia tunahitaji kusaidiana kuweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo ondoa shaka, duka liko salama na maisha yanaenda. Tutakapopata pesa huko utaniambia tuweze kuongeza mzigo. George akasema sawa mke wangu, tulale. Unapata nini sasa kutoka hapo? Unadhani nini kinaendelea kati ya mke wa George? Ama ndugu zake walichokuwa nakisema ni sahihi? Andika komenti yako hapa na usiache kusubscribe.